Tuende moja kwa moja kwa mwandishi wetu Martin Kosigei katika kaunti ya Kericho akizungumzia suala hilo hilo la huduma za afya kwa umma, haswa haswa afya ya uzazi. Martin Kosigei.
Naam, asante sana Babu, na kujia moja kwa moja kutoka hospitali ya Siloam ambapo katika kaunti ya Kericho, ambapo hii siku ya leo ni kwamba wazazi wengi wamejitokeza eneo hili na kuweza kuleta wazazi wao, watoto wao maeneo haya. Kama unavyotazama, hawa ni baadhi ya wazazi tu ambao wameweza kufika katika hospitali hii ili watoto wao waweze kupata wanasema chanjo ya watoto hawa katika hospitali hii ya Siloam hapa katika kaunti ya Kericho. Na moja kwa moja tunaungana naye daktari mkuu kutoka hospitali hii atueleze huduma za afya za wazazi mnaifanya kivipi katika hospitali hii.
My name's Dr. Patson Kubuta, and I'm a resident doctor in Siloam Hospital. In terms of the maternal care and the child, the neonatal and infant care, actually we are at par because from our statistics, in a day we can have like 15 to 20 mothers deliver, and out of those, actually like in a month we can have infant and neonatal mortality rate like less than 1%. So I can say actually we are having a very nice care for them. We make sure that they attend their antenatal clinics, and the infants, we take care of them well after delivery. And basically we are having very few admissions in the neonatal inborn units, less than actually just like 2%, and most of which they do well.
Naam, katika hizo nambari ambayo umetuambia, wengi wanalalamika kwamba hakuna tuseme vifaa za kutosha, ndio maana unapata matukio mbalimbali yanatokea kama yale ambayo tuliweza kutazama katika hospitali ya Pumwani hapa katika kaunti ya Kericho. Bado mko na vifaa za kutosha za kuhakikisha kwamba watoto wanapata zile huduma za kutosha?
Yes, I think in Kericho County we are doing well so far. And we have sufficient care, especially when it comes to newborn, in terms of the incubators and the nurseries to take care of them, and also the staff. Basically, we are doing well, and we are having minimal mortalities because we are having facilities and also the workforce on ground.
Naam. Huyo ni mmoja wa madaktari kutoka hii hospitali ya Siloam katika kaunti ya Kericho. Babu, wacha nirejeshe kwako studio.
Na ni Martin Kosigei huyo kutoka hospitali ya Kericho ambapo anatupasha mengi kuhusu huduma za afya. Moja kwa moja tunakwenda Mombasa ambapo tunazungumza na mwandishi wetu Asha Bekidusa. Naarifiwa kwamba yuko katika hospitali ya Makadara ama maarufu kama Coast General Hospital.
Naam, Swale umepata, niko hapo na ukumbuke kwamba hospitali hii ni hospitali kubwa zaidi katika kanda ya pwani hii, na naarifiwa kwamba huwa kwa siku ni kati ya kina mama 40 hadi 60 watoto huwa wanaweza kuzaliwa katika hospitali hii. Bila shaka niko ndani ya wodi ile ya kina mama kuweza kujifungua, na itakuwa tunazungumza na baadhi ya kina mama wanieleze tu kuhusiana na hisia zao, pengine huduma katika hospitali hii wameionaje. Swali, nakumbuka kwamba kumekuwa na wasiwasi mwingi hasa baada ya kile kisa cha ile hospitali ya Pumwani. Wacha tu nijiunge na baadhi ya kina mama waweze kunielezea wamekuwa hapa kwa siku ngapi na vipi wameweza kupokea huduma. Na hivi majuzi tu hospitali hii pia iliweza kufungua kile kitengo cha HDU, naambiwa ni High Dependency Unit, ambapo inaweza kushughulikia maswala mazima ya masuala ya afya ya kina mama hasa miongoni mwa watoto, na ni kama vile tuseme sekta ama idara ya kuweza kushughulikia wagonjwa wale ambao ni mahututi hasa miongoni mwa watoto na kina mama wajawazito. Na mama, tuanze tu majina yako na una siku ngapi tangu ujifungue
Naitwa Shamim, nina siku 2 kutoka nijifungue, nilija hapa jana jioni.
na huduma umeionaje kwa ujumla?
Huduma ya hapa Makadara nzuri, nzuri sana, wanashughulikia watu vizuri.
Na pengine kuna ule wasiwasi kama umesikia hichi kisa cha Pumwani, kama mama unahisi vipi wewe?
Kulingana na hiyo hospitali najua uzuri wake, sasa kwa hivyo sijasikia, sijaona, yani sina wasiwasi, manake hiyo hospitali nzuri.
Naam, shukrani sana Shamim. Swale ni baadhi tu ya kina mama ambao nimeweza kuongea. Wacha tu kwa kifupi pia tuweze kuongea na mama mwingine ambaye yuko pia katika hospitali hii, katika wodi hii, aweze kutueleza tu. Mama, majina yako na una siku ngapi tangu ujifungue?
Majina yangu naitwa Salama na nina siku 2 tangu nijifungue.
Na mtoto wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Huduma umeipataje katika hospitali hii?
Huduma hapa ni nzuri, madaktari wazuri wanahudumia watu vizuri. Pia hata kama huna ujuzi, hujui venye utatengeza mtoto wanakufundisha pia.
Na umesikia hichi kisa cha Pumwani, kama mama unahisi vipi?
Nilipokisikia nilikuwa na wasiwasi, lakini nashukuru nilipofika hapa sikupata hivyo visa na tulipokelewa vizuri, tukahudumiwa vizuri, na hata watoto wetu pia ni wazima, si wenyewe hatuna shida.
Na unaweza linganisha vipi hospitali hii na pengine kuna hospitali zingine za hospitali za kibinafsi?
Hii ni bora zaidi ya hospitali zote zenye ziko hapa Pwani.
Naam, shukran sana. Swale, kama ulivyoweza kusikia ni baadhi tu ya kina mama ambao nimeweza kuongea nao katika hospitali hiyo. Nasema kwamba lazima kulikuwa na wasiwasi hasa baada ya kile kisa cha Pumwani kuweza kuangaziwa bila shaka, kwa hivyo wasiwasi uliweza kuwa mwingi. Hata hivyo anasema kwamba wana furaha kwamba wameweza kufika hapa, na licha kwamba ni hospitali ya umma, hospitali za umma mara nyingi huwa zinaweza kumulikwa kwa sana, sababu kwa njia moja ama nyingine huwa kunasemekana kuna utepetevu ama nini, lakini nimeweza tu kuongea na baadhi yao na wanasema kwamba wanaweza kufurahia huduma. Na kumbuka kwamba sio hospitali hii ambayo ni ya umma peke yake kina mama kuweza kujifungua. Kuna hospitali ile ya Mrima ambayo iko katika eneo la Likoni Swale, na hospitali hiyo naambiwa kwamba ni hospitali pia kubwa zaidi ya kina mama kuweza kujifungua tu, tuseme kama ni Pumwani, lakini ambayo iko katika kaunti ya Mombasa na iliweza tu kufunguliwa hivi majuzi na gavana wa Mombasa bila shaka. Kwa hivyo Swale, kufikia hapo itakuwa anaweza kurudi kwako studio kwa sasa.
Asha Kidusa kutoka hospitali ya Makadara huko.